Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Radio, karibu kusikiliza taarifa ya habari kwa lugha la Kiswahili. Msomaji wenu ni Isdor Kashulwe Kalombe kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Habari kwa ufupi. Wakaji wa kijiji cha Kala pamoja na wasafiri wanadai unyanyasaji unaoendeshwa na wanajeshi wa serikali FARDC katika barriere kijijini humo. Viongozi wa tarafa wamekutana na viongozi wa vyama vya kisiasa pamoja na kiongozi wa tume huru ya uchaguzi CENI kitengo cha Moba kujadili kuhusu matatizo madogo yaliyopo katika mwenendo wa uchaguzi. Na kampeni ya kutolewa dawa ya kupiganisha ugonjwa wa macho inaendelea salama kwa mujibu wa viongozi wa afya. Habari kamili. Masomo mwaka wa 2018 na 2019 imeanza rasmi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku hii ya Jumatatu Septemba 3 kufuatia kalenda ya masomo iliyotangazwa na Wizara ya Elimu. Ndani mwa tarafa la Moba masomo imeanza pia licha ya watoto wengi wamebaki majumbani. Tukiwahoji mojawapo wa wazazi wa watoto wao, wamesema wako bado wanajiandaa kwa kuwapeleka watoto wao shuleni. Watoto wadogo ndo wamefika shuleni siku hii ya Jumatatu Septemba 3, amethibitisha kiongozi mmoja wa shule la kisekondari la kiufundi Mulala Nsonde Bodwe kwenye vyombo vya habari.
Pour ce lundi, je dirais que cette ouverture a été très timide. Très timide, pourquoi? En principe, aujourd'hui, c'est la date de la c'est l'autre inscription.
Kwa siku hii ya kwanza ninasema ufungulivu huu umekuwa baridi.
Nous n'avons pas
Kwa nini? Kwa kawaida leo ni siku ya kurejea wanafunzi.
parce que classe
Baada ya muda huu wa kuandikwa wanafunzi, hatukuona namna gani tungeweza kuanza masomo, kwani kulikuwa darasa ilikuwa tupu. Walimu wamefika, lakini wanafunzi hawakuwa wengi. Naamini kwamba tutaweza kuwapata muda wa wiki hii. Wanafunzi wanaoendelea kubaki majumbani kwao wajiharakishe kujiandikisha. Kalenda ya masomo ina siku 222 tu na tayari mmoja imeshatoweka.
contingent pas presse
Na kipindi cha wiki hii kama watapima kusubiri mwezi Oktoba kabisa, watajiona wao wenyewe kutengwa katika mapambano haya.
scolaire prévoit 222 jours. Ça fait déjà au cours de cette semaine, s'ils attendent le mois d'octobre, en tout cas, ils se verront eux-mêmes exclus de la compétition.
Hadi sasa mito inamimirika kuitishwa wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni. Wengi wa wazazi wanasema kukosa pato kwa kuwasomesha watoto wao na kuiomba serikali ichukue jukumu la kuwasomesha watoto. Wakazi na wasafiri wa barabara ya kijiji cha Kala kiliyoko magharibi mwa tarafa la Moba umbali wa kilomita 25 na mji wa Kirungu wanaolalamikia viongozi wakuu wa majeshi na serikali unyanyasaji unaofanyiwa na wanajeshi FARDC katika bariere iliyowekwa na wanajeshi hao kwa kile wamesema ni kwa ajili ya kulinda usalama. Raia wanawataka viongozi serikalini kuvunja bariere hiyo ili kuepusha unyanyasaji unaofanyiwa na wanajeshi wa serikali. Raia wamesema wanashurutishwa kulipa kiasi cha fedha kuanzia 500 hadi 10,000 ikiwa watakuomba kitambulisho cha uchaguzi ama la.
Barrière kuwa hapo anyambi kitu, lakini tatizo ni ile mtu yuko naenda kushamba, ni swala mbaya wanapoomba pesa kwa mtu mwenye kushamba alombwe carte o akarte anatoa hatuna lazima hatutakula carte utupatie shensa, ndio vile itakuwa ni matatizo. Lakini wakikaa wanafaa barrière pesa waombi, tatizo hakuna. Pendekezo langu ni wache tu kulomba ile pesa, wakale kule kwenye barrière, lakini ile pesa wache kuomba.
Barrière zilikuwa bien parce que hii mgini yetu hii hawa type walikuwa wanapikana basoda sasa moja walikuwa wanafanya nao matracasserie.
Banaweza kuwa na mission kwa kukamata mtu, kwa enlever mtu mwingine. Sasa basoda gisi kwa barrière banaweza sauver mtu ndio afika mgini. Sasa zimwa ile période ambayo nakamata batu banafunga nenda bawia mpembeni, ndio ifo barrière kwa metu ile tu kuomba franga ndio wapunguze. Bien sûr franga wanaweza kuomba, mais il faut bapunguze kwanza. Sasa mtu enda mashamba au banamwacha.
Akizungumza kwenye vyombo vya redio, administrator wa tarafa wa mambo ya siasa na udhamini amehakikisha jambo hilo. Kilila Kalunga Laurent amewaagiza wakazi katika eneo hilo kuwa watulivu, kwa amesema wameandaa mijadala kati mwa halmashauri ya usalama kutathmini swala hilo na kwamba wameshafanya ripoti kwa viongozi wakuu wa serikali ili kuvunjwa bariere hiyo.
Tumeshawahi kufanya conseil de sécurité, tulizungumzia hilo jambo kuhusu ile barrière. Malalamiko imekuja mengi, wanaomba 500 francs kwa mtu wa kupita, wanaomba 1000 francs, mtu akiwa na bidon ya lutuku wanamuomba 5000 francs, 2000 francs. Mwile réunion tukaonesha wakuu viongozi wa jeshi waliiona na wakasema kwamba wataifanyia kazi. Na hivi nasema leo kwenye radio, ninawasi sana wakuu viongozi wa jeshi, tulimwambia na juzi juzi alikuwa pale Kala. Kapiteni Kingongo alinihakikishia alikuwa Kala na mimi nakwenda kuwasensibiliser wa jeshi juu ya ile malalamishi tuko tunaipokea. Nafikiri muda mfupi jibu tutalipata, na hasa hivi tunaendea katika wakati huyu wa uchaguzi, inatakiwa raia wapumue, wasikuwe na tigiswa tigiswa sana na mizozo ya namna hiyo.
Hali kama hiyo inaelezewa na katika kijiji cha Kasenga Makosa kusini mwa tarafa umbali wa kilomita 30 na mji wa Kirungu, ambapo watu wa kupita wanalazimika kulipa fedha kwa kwenda na kurudi hata kama ni wakazi wanapokwenda shambani. Viongozi wa vyama vya kisiasa vya uwingi wa urais na vya upinzani pamoja na mwenyekiti wa kitengo cha tume huru ya uchaguzi CENI tarafani wamekutana kujadili matatizo madogo kuhusiana na uchaguzi. Nukta muhimu kuhusiana na mwenendo wa maandalizi ya uchaguzi ikiwemo swali la usalama imezungumziwa katika mkutano huo. Administrator wa siasa na udhamini Kilila Kalunga Laurent amepongeza mkutano huo uliolenga kuyajadili matatizo madogo yaliyopo kabla ya kufikiwa uchaguzi.
Kiongozi wa CENI, mimi binafsi kama administrator mwenye kuhusika na mambo ya siasa na uongozi, nimeridhika kwa sababu ametupatia moyo na anasema kwamba na yeye vile vile atapeleka ili jambo kwa ngazi ya juu. Na ili jambo kwa urefu alihusu tu tarafa ya Moba, hapana, inahusu province mzima ya Tanganyika, kwa sababu kile kipindi kia enrôlement ilikuwa kipindi kia ile vuguvugu ya watu na baelema. Ni viongozi, vyama vya siasa wamenihakikishia kwamba na wao wataandika mpaka kungazi ya juu ili wawahi kuona namna gani ya kumaliza hii kitu wakati wa uchaguzi, watu wasisumbuke na wasichelewe kufanya uchaguzi.
Hata hivyo, kiongozi wa CENI kitengo cha Moba Fredi Kalombe amesema kufurahishwa na kuyachukulia madai baina kadhaa na kuahidi kufanya ripoti kungazi ya juu mjini Kinshasa ili mapema kutatua matatizo madogo yaliyopo.
Il faut bien que l'autorité civile soit en mesure de réunir les partis politiques, la CENI, la société civile,
Inapashwa vyema kama waheshimiwa wa kiraia kuwa na uwezo wa kukusanya pamoja vyama vya kisiasa, CENI, shirika la raia ili wajiweke sawa kwa mambo fulani inaonekana kuwa ngumu na wakati sio ngumu. Kwa leo ninafurahi kuweza kukutana na vyama vya kisiasa vya wingi wa urais na vyama vya kisiasa vya upinzani. Tunatarajia kama habari tunaweza kutoa inaweza kusikilizwa kwa hawa na kwa wengine. Kwa wakati ule tuko katika usawa. Kama tulivyojibu, wasiwasi wao utafuatiliwa na kutatuliwa. Ni maswali ya ufundi ambayo kwa ruhusa ya viongozi wakuu mjini Kinshasa tunaweza kutatua. Hakuna kinachoweza kushindikana. Ni matatizo yaliyokuwepo na mwaka wa 2016. Kufuatana na pitapita ya watu imerudia kutokana na uvamizi wa wambilikimu, ila yote itaonekana kwa orodha itakaoonyeshwa popote. Hivi sasa orodha ya uchaguzi ya muda itatusaidia muda wa mwezi mmoja kuchungua makosa.
provisoires et qui nous permettront de situer les gens en avance.
Ça prendra un mois l'affichage.
Uchaguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatarajiwa kufanyika ifikapo Disemba 23 mwaka huu kufuatia kalenda ya uchaguzi ya Tume Huru ya Uchaguzi CENI. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kunako Star Extension Radio. Wakazi wa kijiji cha Kala magharibi mwa tarafa la Moba kwa umbali wa kilomita 25 na mji wa Kirungu wamenufaika mtandao wa Canal Plus, runinga pamoja na Groupe Electrogen, msaada uliotolewa na Christophe Kitambala kufuatia ombi la wanakijiji. Kulingana na wakilishi wake, vifaa nzima vimetolewa kufuatia ombi la wanavijiji na kwa ajili ya kupata habari ya taifa na kimataifa, pia na michezo mbalimbali hasa ya kandanda. Vitu hivyo vimeachiwa katika mikono ya viongozi wa kijiji kwa ulinzi na kwa manufaa ya wakazi.
Palamana. Donc kitu kia lazima kitulete hapa ni hivi vitu vyenye mwe mulilomba bandugu yetu ya kukala. Mulilomba Canal Plus kwa papa mtoto wenu, kaka yenu, mdogo wenu, Papa Christophe Kitambala. Alisikia maombi yenu mwe bandugu yake ya kukala. Television Canal Plus na anamiletea mwanze kufata kwa bure. Na pembeni yetu tuko na chef na hivi vitu parce que chef nyo na represente batu bote bakala juu bibakie na sécurité ya batoto ya mukala, njo tulipenda tumwachie shefu. Tukimwachia kaka atafanya kama ni yeye tu, comme ça chef anayua ke hii ni vitu vya batoto vya mukala, mwenyewe akiharibisha maana anajiharibishia ye mwenyewe.
Upande wake mwakilishi wa kiongozi wa kijiji amesema kushukuru kujibiwa ombi la wanakijiji.
Amjambo tena. Mimi napokea matelekomande hii mbili. Kitu nataka kusema ni kweli Bwana Kitambala alikuya hapa. Wakati alikuya kubiro, tulijaribu kumuomba na kumuonyesha kama kukala tuko tunahangaika kuona kabumbu. Unanifuata mzuri? Kwa hiyo tumepokea vitu hivi kwa faida ya watoto bakala. Na kama tunavipokea hivi vitu, tujaribu kuvichunga vizuri. Kwa heshima ya mtoto wetu mwenye anatulilia kilio, tunasikia kilio chetu, anabeba na anatuletea, njoo hivi tunavipokea hapa. Akutuletea hivi vitu kwa sababu ya kuharibisha. Akutuletea hivi vitu asema ni vya fulani. Analeta hivi vitu hapa banasema ni kwa bure. Na mashini au grupe ya kuonyeshea hapo anatuletea. Kwa hiyo mimi napiga tu accent kwake. Asikomee hapa, azidi tena kuendelea kutuletea kwa vitu vingine wakati tutamuomba.
Nao wakazi walisifu msaada huo kwa wamesema.
Manake mukadri ya maendeleo Mzee Kitambala anatulia kweli, na ndio maana bila namna sisi yote inaonekana hivi ni walazima kukukala.
Tunashukuru sana kwa msaada wake, anajitolea tuletea hii antenne kwa sababu si Kala naweza kusema Kala nzima ni washabiki sana wa kabumbu. Ni shukurani kabambi sana wa mtu ubulia toshele 200 francs alipe anakuwa anaangalia kwa bure. Tunamshukuru sana. Mkadri ya maendeleo tuanza kupata information ya kubulaya, kukishata ya wapi tutaipata kwa pesa. Hachikaze kutuletea hata vingine kupita hata hiki. Leo tuko na lazima radio, anza kutuletea hata radio hapa tutazidi kumpigia pongezi.
Kwanza kitu cha kwanza nashukuru kwa sababu mimi nilikuwa katibu mkuu wa sport hapa kwetu Kala tukiongoza. Ninaona kitu cha kwanza nampigia kwanza shukrani kwa sababu ni maendeleo makubwa. Tutakuwa tunaangalia kabumbu yetu hapa kwa bure. Tunakuwa tunasumbuka na kulipalipa, lakini hapa tunaona ni kitu kenye tufanya cha mzuri na tuletea kitu kia bure. Tumombe Mungu azidi kumuongezea siku mingi na azidi kuendelea kufanya vitu vingine kupitia hivi vyenye analeta siku ya leo. Ile ni hatua kwanza maendeleo, kwa sababu hiki kitu ambacho nakileta hakikuwa hapo, lakini kwa siku ya leo tunaona kama kinakuwa hapo.
Ni wangu ona.
Kwa mimi kama vile sekretari nashukuru sana.
Vitu hivyo vimetolewa kwa bure na wakazi kijijini humo watatazama vyote kwa bure, wajumbe wa Christophe Kitambala wamesema. Na hatimaye wanakijiji cha Kala Wanaitisha familia ya hayati Sultani mkuu wa nchi ya Kansabala na viongozi wakuu serikalini wafanye haraka apatikane sultani mwingine atakayeongoza nchi hiyo. Wanavijiji wamesema kwa sasa wanakabiliwa na tatizo kwa hawana nafasi, wanahitajika kupeleka mahitaji yao ya mambo yanayohusu asilia, mila na kitamaduni.
Mkaji wa Kala Kitambala. Hapa Kala hatuna usalama, tunanyanyaswa sana zaidi kwa ukosefu wa bashefu, hatuna nao.
Wakubwa, unaona tumekwisha zoea kama vile sultani ni kwepesi zaidi tunaweza kuongea naye kwa sababu sultani ni mkaaji.
Hakuna usalama. Tuna tatizo kia kwanza, tuna tatizo la serikali hakuna. Kuna watu mwenye anatoka mbali na kwa serikali.
No, ukisema kama serikali hakuna, polisi wapo, majeshi wapo, ni serikali gani haina?
Hapana, mkubwa wa mgini kama vile shefu. Polisi ni mgeni, askari ni mgeni. Tunaanza kama natatizwa, naanza kwa shefu.
Yaani
Shefu anaenda kunisindikiza sasa polisi au nani kwa soda.
mnapenda shefu akuwepo. Sasa ni nani anaweza kuleta shefu?
Ni bakubwa wa juu.
Sultani mkuu wa nchi ya Kansabala Kisimba Kabonde Albert ameuawa na wanamgambo mwezi Juni mwaka huu kwa kukatwa kichwa na miguu na kuchukuliwa na hao wanamgambo. Hadi sasa aliongoza mauaji hayo bado hajakamatwa, mbali na watu 11 wakiwemo masultani wadogo wa udongo wa Malibu, Mwindi na Mazonde kuzuiliwa kunako mahakama kuu jijini Kalemie kwa tuhuma ya kuhusika kwa mauaji hayo. Na huo ni mwisho wa taarifa ya habari. Kwa kumaliza, uwapa tena mtasari wake. Wakazi wa kijiji cha Kala pamoja na wasafiri wanadai unyanyasaji unaofanyiwa na wanajeshi wa serikali FARDC katika barrier kijijini humo. Viongozi wa tarafa wamekutana na viongozi wa vyama vya kisiasa pamoja na kiongozi wa tume huru ya uchaguzi CENI kitengo cha Moba kujadili kuhusu matatizo madogo yanayohusiana na uchaguzi. Kampeni ya kutolewa dawa ya kupiganisha ugonjwa wa macho inaendelea salama kwa mujibu wa viongozi wa afya. Nikiwashukuru Chifu Officer Atanazi Mukea na Coordinator Manager Christian Biorgane na wote waliosikiliza taarifa yetu ya Kiswahili. Mimi ni Isdor Kashulwe, hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.